Alishuka siku ya Pentekoste. Pentekoste kwa lugha ya Kiswahili ni siku ya ngapi? Ya 50. Aliposhuka Roho Mtakatifu siku ya 50, alikuja na badiliko kuwajulisha dunia. Haleluya.
Amina.
Pale sasa kila mtu alinena. Ingawa kwamba kuna mafundisho ambayo sio sahihi. Watu wanafikiri kwamba Roho Mtakatifu alikuja ili wewe unene kwa lugha. No. Bwana Yesu asifiwe. Ana kazi nyingi sana. Kazi ya Roho Mtakatifu. Mkiongozwa na mwili, hakika mnataka kufa. Bali ongozeni na nani? Na Roho. Kama Roho Mtakatifu anakuja kazi yake kunena kwa lugha, basi hapa nakwambia tukitoka hapa mimi naendesha pikipiki kuna nena tu. Naenda na kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu udhihirisho wake ni kunena kwa nini? Kwa lugha. Lakini kuna kazi nyingine. Kazi mojawapo kuu ya msingi, kazi ya Roho Mtakatifu ni kukutoa sasa wewe mwanadamu uliokuwa katika mazingira ya mwili uingie rohoni. Haleluya. Yaani yeye anakutengenezea mazingira ya kukuhamisha, ya kukupeleka rohoni ili ukakutane na huyo Mungu wako katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Ndiyo maana mtu akiokoka, akifurika Roho Mtakatifu, basi wewe haina haja hata kuhangaika naye. Roho wa Mungu atamtengeneza, atamuongoza. Wamama tuko sawa sawa? Wababa tuko sawa sawa?
Amina. Amen.
Siku moja nilienda nyumba moja. Ile nyumba ilikuwa na mama mmoja anaumwa. Lakini yule mama alikuwa na mtoto wa darasa kama la tatu hivi, ni mdogo sana wa kiume, lakini yule mtoto Mungu alileta neema. Yaani pamoja na udogo wake, alipomwamini tu Yesu akajaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Mama sasa amekaa tegemeo lake. Mama hata akiumwa, mwanangu, njoo mwanangu. Tutakuja pale, anaweka mikono, anapoomba yeye kitotototo tu. Lakini akishaondoa mkono, ujue tayari mzima. Amen. Kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani ya yule bwana mdogo. Nilipompata yule bwana mdogo nikamwambia, huyo aende kanisani akalelewe. Na mtoto ambaye mwenye roho ya kichawi ndani yake utajua. Japokuwa anaongea kitotototo, lakini anaongea mambo ya kupaa kupaa. Si mtoto, lakini mambo ya kupaa tu. Oh, juzi bibi tulienda nakwambia huko na huko na nini na nini. Sasa ndani yake kuna kitu cha ziada. Na huyu Roho Mtakatifu aweza kumtumia yoyote, hata kama ni mwanamama, hata kama ni mwanababa, hatatumika maadamu tu nguvu iko ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa nini? Na kwa nini? Kwa Roho. Tunapozaliwa kwa Roho, maana yake Roho Mtakatifu anafanya makao ndani mwetu, ndipo tuna uwezo wa kuishinda dhambi. Usione unashinda dhambi kwa ujanja wako. Usione unashinda, unasema mimi nakwambia dhambi ikija, toka hapa dhambi. Wewe unashinda dhambi kwa sababu ndani yako kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana unaweza hata kama zamani ulikuwa ukiona pombe, ukiona safari zamani, mpaka ugomba unadondoka kwa ajili ya safari ya kunywa pombe, lakini kwa sasa hata kama ukiona safari unafikiri kama tu, Kwamba kabla hujaokoka ulikuwa na maisha yako, kabla hujamjua huyu Yesu ulikuwa na maisha yako ya kizamani. Na hata mtu anakuuliza umeachaje, usimwambia wewe, mimi nilikaa chini nikapiga mtoto, kwa nini nakuwa hivi? Nikachora, no. Utasema mimi nimeacha kwa sababu nimemwamini nani? Kristo. Kwa sababu nimemwamini nani? Ulipomwamini Kristo, Roho Mtakatifu akaingia kwenye maisha yako akabadilisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unapata tabu sana kwenye maombi, lakini Roho akifurika waweza kuomba hata masaa 6 bila kuchoka. Haleluya. Tena utaona jambo lenye jepesi. Roho anatusaidia ili tumwabudu Mungu katika roho. Kuna wakati, sikiliza, kuna wakati unaweza ukawa hapa kanisani hapa na ukaona mambo ya kiroho ukiwa hapa hapa kanisani, ukaona mambo ya mbinguni ukiwa hapa hapa kanisani, kwa sababu ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Siku moja tulikuwa tunafanya maombi kanisani, tulikuwa tupo tumekaa kama hivi. Baada ya kuomba, tulikuwa tunamlilia Mungu juu ya jambo fulani. Dada mmoja ambaye alikuwa kiongozi wa yale maombi, wakati tumefumba macho tunaomba, aliona mkono unaandika majibu ya kile ambacho tunamlilia Mungu. Na tokea siku ile kwisha nakupa mtaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usione kwamba inawezekana kwa mchungaji Peter kwako inawezekana. Usione kama inawezekana kwa labda mtumishi fulani mkubwa unaomsikia sikia, hata kwako ndio kwa ajili ya pazia la hekalu kupasuka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, nilienda kijiji kimoja, nilimkuta bibi sio miaka 70 si 80. Bibi yule alikuwa anatembea mkongojo hivi kwenda kanisani. Ni mzee ukifa si 90, maana ukijiji huko watu wanakuwa kidogo chumvi. Anatembea na kikongojo hivi. Alipomwamini Kristo, Roho ya Mungu pamoja na ukongwe akaingia mle ndani. Bibi yule bwana akianza kuimba tenzi, sio anasoma, atakuwa anasoma. Yaani akiamka asubuhi amekaa na watu wakiwa na kungoja tenzi kwa la kwanza, tabua la pili, tenzi zote. Yaani nguvu ya Mungu imeweka faili lote kichwani. Haleluya. Sio nasema kwamba nikamuuliza ngoma ni bibi, nikatamani kukaa naye, akaanza kunieleza habari za Yesu, namna Yesu anavyomfunulia mafunuo ya siku za mwisho. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Hata kwako inawezekana. Narudia tena, hata kwako wewe inawezekana.
Amen.
Leo kuna manyimbo mengi ya gospel, mengine yako mwilini tu, hatufikishi popote. Lakini nyimbo zile ambazo tunaimba miaka na miaka, ziliimbwa miaka iliyopita, kwa sababu zile zilivuvua uvuvio wa Roho Mtakatifu, na ndio maana ukiimba mpaka leo unasikia connection na Mungu. Za kiroho sasa. Biblia imevuviwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwalimu wa kukufundisha, mwanangu, kwenda kuabudu tunafanya hivi, mwanangu, kusoma neno ni hivi, mwanangu, neno lina maana hii. Usije ukapapasa kupitia neno la Mungu, kwa sababu hata hao manabii feki na wachungaji feki na walimu feki wanatumia Biblia. Niona bwana mmoja siku ananiambia, mchungaji, sasa mbona kaja hapa Anatoa mahubiri, anatoa maandiko mengi, sio shida. Tulisema hivi, shetani ni mungu wa roho ngapi? Roho ngapi? Mungu wetu ni Mungu wa roho. Iliyomshinda shetani ni ipi?
Utakatifu.
Ya utakatifu. Ndio hii ambayo Yesu ameiomba ikae ndani yetu. Sasa moto mtumishi wa Mungu sio miujiza. Unaweza ukachunguza, mbona amekosa? Ataponya. Haleluya. Hiyo hata na wewe kwako ipo. Wewe ukiamini. Shirika mmoja aliokoa juzi akapiga simu, mchungaji, nyumbani kwetu kuna mtu anaumwa, nataka nikuunganishe umuombee. Akasema no, omba atapona. Akaomba na kweli akapona.
Amen.
Pagumu lakini ni pepesi. Haleluya. Mwingine ajiamini, mimi kweli nitaomba kweli mtu atapona kweli kweli kweli. Kwani unayeponya ni wewe. Haleluya. Hata kama hujui, kama utakachosema Yesu naomba niponye dada yangu, kaka yangu, mwanangu, mtoto wangu, utakachosema kitatoa katika ulimwengu wa roho, kitafanya kazi maadamu Roho wa Mungu anaishi ndani yako. Ndio makanisa haya ya kiroho yanaitwa makanisa ya Kipentekoste, maana makanisa yanaongozwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya. Sasa kwa nini ujiongoze mwenyewe? Watu watashindwa kujikontrol kwa mavazi kwa sababu Roho Mtakatifu bado hawajamuelewa. Vita kuwa kanisani kitu kiko wazi. Amen. Siku moja nimeenda kwenye semina, nimesikitika sana. Sema shughulika na vijana wako. Nimesikitika sana. Nimekutana na mdada ba. Yaani huo mdada huo tumepatana. Naona watu tunaelekea sokoni, nikajua soko. Maana mgongo huko wote uko wazi. Huu kote nikavaa nguo gani sio ajabu ajabu. Kumbe tukavaa kama kwa praise. Haleluya. Watu watapokea kweli hapo. Amen. Bwana praise anavaa hivyo kwa sababu hakijaelewa kwamba sasa hivi ndio saa ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mimi natamani Roho Mtakatifu azidi kufurika ndani yako. Maana nikisema aje, maana itakuwa huna. Sasa azidi. Amen.
Amina.
Uende kiwango na kiwango. Ifike mahali Mungu akufungue mambo makubwa na makubwa kwa ajili ya kanisa la sasa, kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Roho Mungu akuongoze katika mambo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wanatamani? Wengine hatutamani. Amen. Hatutamani jamani, kwa sababu anayetuombea ni nani?